Naha taala, amekataza Allah mtukufu, an ittikhadhi lkafirina ansaran wa ahbaban, waumini wasiwafanye makafiri kuwa ndio watetezi wao, watu wa kuwapa ushindi au nusra na kuwapa mapenzi yao ya moyoni. Waumini kama waumini wasitegemee kwa makafiri chochote, wajitegemee wenyewe. Faqala, Allah akasema, la yattakhidhi lmuminuna alkafirina awliyaa, hapana waumini kufanya makafiri ni vipenzi vyao. Ni marufuku waumini kuwafanya makafiri vipenzi vyao, wakawapa walaa, mapenzi ya nyoyoni yanayoambatana na taa, utiifu. Akupangie yeye jambo kafiri, na wakati hana imani ulionayo wewe, atakalokupangia yeye litakuwa halina tija, hatakupendelea wewe kwenye imani yako, hatajipendelea yeye na wenzake kwenye mambo yao ya dunia yao. Kwa hiyo nyinyi msiwategemee hawa. Min duni lmuminin, msifanye hivyo mkawaacha waumini wenzenu. Endeshaneni kiimani, viongozi wenu wawe waumini kama nyinyi. Wanalokwambieni halitakiwi na wao wanajua halitakiwi, wamejikataza. Wanalokwambieni linatakiwa hili na wao washajiamrisha hilo, wanaliendea. Hao ndo wawe viongozi wenu. Na hii nayo kuna sababu ya kuteremka kwake. Shekhe anasema hapa, an Ibni Abbasin, amesimulia sahaba Abdullah ibn Abbasi kwamba anna Ubadata ibn Samiti, sahaba huyu wa Mtume anaitwa Ubada ibn Samit, alikuwa ni kiongozi kwenye yale makabila maarufu ya Madina, ni kiongozi kwenye kabila lake kwa watu wake. Wakana badriyan taqiyan, na huyu bwana hakuwa mnafiki, alishiriki vita vya kwanza vya Badri na ni mtu mwema mcha Mungu kabisa, Ubada ibn Samit. Kwa hiyo HAPA HASEMWI KWA UBAYA, tunazungumza sababu ya kushuka aya ikakataza waumini, haswa hao wenye imani hasa wamekatazwa wasifanye kosa hili. Kwa hiyo Ubada ibn Samit ni sahaba maarufu mcha Mungu, kashiriki vita vya Badri, ni mlinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana lahu halafu ma'al yahudi, huyu bwana alikuwa ana kiapo na Mayahudi. Tukizungumza halaf, kiapo, ni kwamba kulikuwa ni utamaduni wa siku zile za zamani, mtu akitaka salama, amani, huwa anajiunganisha na watu fulani. Kwa mfano sisi ni watu, kabila letu dogo lina watu wachache, na mazingira ya wakati ule yalikuwa ni ya vurugu na fujo. Mnaweza mkavamiwa wakati wowote na wezi, wakaingia kwenye jimbo lenu, kwenye mtaa wenu, wakapiga watu, wakachukua mali, mifugo, wakaondoka nayo. Sasa watu walikuwa wana utamaduni kujitengenezea kinga kwamba sisi tukaombe hifadhi, himaya na watu fulani, tujiunge nao, tufanye makubaliano, likitokezea lolote lile la kheri la shari, tuwe pamoja, tukipigwa tushirikiane kujilinda. Hiyo ndo kiapo chenyewe. Kwa hiyo Ubada ibn Samit alikuwa ana mikataba hiyo na Mayahudi fulani pale Madina. Walikuwa Mayahudi wana kabila zao nyingi, Banu Nadhiri, Banu Quraidha, Banu Qainuqa na wengine Mayahudi wenye watu wachache wachache. Kwa hiyo Ubada alikuwa ana makubaliano kama hayo na Mayahudi fulani pale Madina. Falamma kharaja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama yauma al-ahzab, Mtume alipotoka kivita siku ya vita vya Khandaki, ilikuwa ni vita ngumu. Makureshi kule Maka wameshafanya jeshi la pamoja, muungano wa majeshi na makabila yenye watu wengi ambao ni maadui wa Mtume, wakatengeneza jeshi kubwa la watu wengi waje waivamie Madina. Kwenye jeshi hilo hata na hawa Mayahudi baadhi yao humu ndani ya Madina kwa siri kabisa walishashiriki. Ubada yeye ana yale yale kwamba hawa ni marafiki zangu, tuna mikataba ya kusaidiana, kwa hiyo kwenye hili tunavamiwa Madina na Madina yetu sote, Akaenda akazungumza nao hawa waitifaki wake wa Kiyahudi, akawaingiza kwenye jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yeye mwenyewe kaona ndo anafanya jambo la kheri. Hawa watu wanao wapiganaji wazuri, hawajasilimu lakini hawatotusaliti kwa sababu tuna makubaliano nao na Madina ni yetu sote. Kwa hiyo hawa nitawashawishi waungane na jeshi letu, twende tukapambane na jeshi la wavamizi. Kwa hiyo Mtume alipoandaa jeshi lake kwa ajili ya vita hivyo vinaitwa Ghazwatul Ahzabi au Ghazwatul Khandaqi, qala lahu Ubadatun, Ubada alikwenda kwa Mtume, hakufanya mwenyewe kisirisiri, kaenda kwa Mtume kumwambia, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, inna ma'i khamsumaatin min alyahudi, mimi ninao askari 500 wa Kiyahudi wanaweza wakakaa upande wetu. Waqad raaitu, na mimi kwa rai yangu nimeona, an yakhruju mai, nifuatane nao niambatane nao, watoke pamoja na mimi. Watu 500 naweza nikawapata wapiganaji wazuri tu wa Kiyahudi. Nataka hawa watu wafuatane na mimi au nifuatane nao kwenye vita hivi. Fa astadhhiru bihim ala aladui, tuonyeshe wingi wetu mbele ya adui. Kwa hiyo kaenda kuzungumza nao, wakamkubalia, na walikuwa hawa ni watu tofauti na wale Waislamu. Mayahudi wana maendeleo kidogo, silaha zao bora, mavazi yao wanapoenda vitani, uniform zao za aina ya pekee. Kwa hiyo hata Mtume alipowaona kashangaa, hawa ni nani tena? Ubada ndo akamwambia, hawa ni ndugu zangu waitifaki wangu, watu 500 hawa watasaidia. Na jeshi la Mtume lilikuwa la watu 3000 tu, watu 1000. Na 1000 hao Abdullah ibn Ubay ibn Saluli kawatoa 300, akabaki 700. Kwa hiyo kweli hawa kama ingelikuwa wana msaada wangeongeza kidogo nguvu. Jeshi la adui lilikuwa lina watu wengi, ni muungano wa makabila yenye watu wengi wa Kiarabu. Kwa hiyo Ubada aliona kwa rai yake asaidie upande wa Uislamu kwa kuwachukua hawa Mayahudi na wapiganaji wake hao, na alimtaarifu Mtume. Fa anzalallahu, Allah akateremsha msaada huo sitaki. Umefahamiana eh? Msaada huo sitaki. Yaani maadui zenu hawa mngekuwa mnajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Hapo ndo wanaona washapata fursa, wamekuja wenyewe, hapa ngoja, ni fursa adhimu. Nyie mnawaangalia kwa kheri, kwa sababu kila kitu mnakitizama vyema tu. Wao wanatumia hizi fursa, watawaadhibu. Kwa hiyo Allah akaukataa msaada huo, watu ambao hawajasilimu na hili jambo lenu la kiimani la kidini, na wao ni mahasimu na hii imani yenu, hawakubaliani na nyinyi, mtawawekaje umbele kiasi kama hichi? Allah akashusha hii aya, la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliya, waumini wasiwafanye aulia makafiri, wakawapa mapenzi yao ya nyoyoni, wakawatazamia kheri kwenye jambo kama hili, min duni almu'minin, wakaachana na waumini wenzao. Kutokana na muda, naona hii bora tuibakishe, tutakuja kuisoma kwa ufasaha zaidi siku yake peke yake. Leo tutasoma hizo hizo aya mbili. Qul illahumma malikal mulki, sema ewe Mtume, ewe Mola mmiliki wa falme zote. Tu'til mulka man tashau, wewe unampa ufalme unayetaka kumpa. Watanzi'ul mulka mimman tashau, na unamnyang'anya ufalme, unaunyang'anya ufalme kutoka kwa unayetaka kumnyang'anya. Watu'izzu man tashau, unampa nguvu unayemtaka. Watudhillu man tashau, na unamuondolea nguvu unayemtaka. Biyadika alkhairu, khairi yote kwa ujumla umeimiliki wewe mkononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Allah kila kitu unaweza. Kwa hiyo hata kuangusha dola kubwa hizo unaweza, kila kitu wewe unaweza. Tuliju laila fi nahari, unauingiza usiku ndani ya mchana, yani mchana kweupe, kila kitu kinaonekana.
Mara panabadilika, usiku unaingizwa ndani ya mchana. Kwa hiyo mchana ndo unadhihiri, usiku unakuwa hauonekani wakati wa mchana. Watuliju nahara fi llaili, na mchana nao mweupe unaofinyangwa unaingizwa ndani ya kiza cha usiku. Kwa hiyo mchana unafichika, unadhihiri usiku. Watukhriju lhayya min almayit, Allah unakitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Watukhriju lmayita min alhayyi, na unakitoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Watarzuku man tashau bighairi hisab, na wewe Allah unamruzuku umtakaye pasi na kutarajia. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya ya 28 kwenye darsa ijayo inshallah. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.